Bana, huyu atakocha chakatu chaka, mbona kashaanza kunichanganya wanangu? Mbona yuko serious kiasi hichi? Huyu Makubaniti mbona yuko serious wanangu? Yaani leo mazoezini muda wote yuko serious, anawaambia wachezaji tumieni akili, muda wote acheki na mtu. Tukimchekia Makubaniti huyu atakuwa watakocha kweli wanangu. Tukaona kocha kawaida, baadaye akaja kuwa watakocha kweli wanangu. Hapa ni muda wa kushtuka, kuanza mapema za kampeni za kumlostisha Makubaniti asio watakocha wanangu. Mbona yuko serious kiasi hichi? Yuko serious kama Pep Guardiola? Yuko serious kama Mikel Arteta? Yuko serious zaidi ya Mourinho. Oya, anasimamia timu kama Michael Carrick kwa Manchester United Makubaniti. Leo uwanjani yuko serious ya cheki hata na Max Nzengeli. Hajui sawa la cha tayari, yani muda wote yuko hivi. Hajui hata mawata sawa Yanga Afrika. Eh bana, tusipokuwa serious na Makubaniti, atakuja kuwa watakocha, atatusumbua kama Nabi huyu. Ni muda wa kumwahi Makubaniti ili asije kuwa watakocha. Nimeona mazoezini yuko serious. Kasha nichanganya. Tukipokuwa serious Makubaniti atakuwa watakocha kama Nasreddine Nabi. Maana anafundisha kama Michael Carrick fulani hivi, anakuja kumuona na Guardiola fulani unakataa. Mbona yuko serious? Yuko serious kama Pep Guardiola leo mazoezini. Acheke hata na Max Nzengeli, acheke hata na Diarra. We, huyu kocha gani huyu? Tusipomchukulia umakini huyu Makubaniti atakuja kuwa kama Nabi na atatusumbua wanangu. Ni muda wa kuanza kampeni za kumlostisha Makubaniti ili asije kuwa watakocha. Hawezi kuwa serious kiasi hichi mazoezini afu tukae kimya. We, hapana. Mazoezi ya leo tu anaonyesha serious wa kiasi hivi. Wachezaji muda wote anaambia tumeni akili. Anamuita mchezaji wa Yanga anamwambia fanya hivi, tumia akili. Tusipokuwa serious atakuwa watakocha huyu. Mimi nawaambieni. Sasa hivi ni kocha wa kawaida tunamuona. Lakini tusipokuwa serious tukamwekea manani, atakuja kuwa atakocha Makubaniti, atatusumbua kama Nabi hapa Tanzania. Ni muda wa kuwa serious kuhusu Makubaniti. We, kwa nini uko serious kiasi hichi mazoezini? Na ni mazoezi ya siku ya kwanza. Siku ya kwanza kidogo acheke hata na wachezaji. Siku ya kwanza hajacheka hata na mchezaji yoyote. Yeye yuko serious na bench, yuko serious na maplayer. Hana star, hana wata player, hana player. Yeye mtu yoyote anamuona kama mwangosi tu. Eh bana, tusipokuwa serious na Makubaniti atasumbua. Mcheki Make Smart Security. Akupe CCTV kamera za nyumbani, CCTV kamera za maofisini, CCTV kamera za makampuni. Kama una godown yako, mpe Make Smart Security akufungie CCTV kamera. Anauza CCTV kamera bei rahisi. Kama una ofisi yako, mpe tenda Make Smart Security tajiri wangu akufungie CCTV kamera. Kama una godown lako, mpe Make Smart Security akuuzie CCTV kamera na akufungie ofisini kwako, anakufungia nyumbani, anakufungia CCTV kamera nzuri, CCTV kamera zimenyoka. Mcheki Make Smart Security. Namba ziko hapo chini. Kama unahitaji CCTV kamera kweli nzuri, niamini mimi kamera, mcheki Make Smart Security akupe CCTV kamera. Huyu Makubaniti kashaanza kutuchanganya. Ni muda wa kwenda kununua CCTV kamera kwa Make Smart Security na kumwangalia kwamba vipi anaweza kawa atakocha kweli huyu tukamwacha wa kawaida. Wanangu, yaani leo mazoezini muda wote yuko serious, anawaambia wachezaji tumeni akili, muda wote acheki na mtu. Tukimchekia Makubaniti huyu atakuwa watakocha kweli wanangu. Tukaona kocha wa kawaida, baadaye akaja kuwa watakocha kweli wanangu. Hapa ni muda wa kushtuka, kuanza mapema za kampeni za kumlostisha Makubaniti asio watakocha wanangu. Mbona yuko serious kiasi hichi? Yuko serious kama Pep Guardiola? Yuko serious kama Mikel Arteta? Yuko serious zaidi ya Mourinho. Oya, anasimamia timu kama Michael Carrick kwa Manchester United Makubaniti. Leo uwanjani yuko serious ya cheki hata na Max Nzengeli. Hajui sawa la cha tayari, yani muda wote yuko hivi. Hajui hata mawata sawa Yanga Afrika. Eh bana, tusipokuwa serious na Makubaniti, atakuja kuwa watakocha, atatusumbua kama Nabi huyu. Ni muda wa kumwahi Makubaniti ili asije kuwa watakocha. Nimeona mazoezini yuko serious. Kasha nichanganya. Tukipokuwa serious Makubaniti atakuwa watakocha kama Nasreddine Nabi. Maana anafundisha kama Michael Carrick fulani hivi, anakuja kumuona na Guardiola fulani unakataa. Mbona yuko serious? Yuko serious kama Pep Guardiola leo mazoezini. Acheke hata na Max Nzengeli, acheke hata na Diarra. We, huyu kocha gani huyu? Tusipomchukulia umakini huyu Makubaniti atakuja kuwa kama Nabi na atatusumbua wanangu. Ni muda wa kuanza kampeni za kumlostisha Makubaniti ili asije kuwa watakocha. Hawezi kuwa serious kiasi hichi mazoezini afu tukae kimya. We, hapana. Mazoezi ya leo tu anaonyesha serious wa kiasi hivi. Wachezaji muda wote anaambia tumeni akili. Anamuita mchezaji wa Yanga anamwambia fanya hivi, tumia akili. Tusipokuwa serious atakuwa watakocha huyu. Mimi nawaambieni. Sasa hivi ni kocha wa kawaida tunamuona. Lakini tusipokuwa serious tukamwekea manani, atakuja kuwa atakocha Makubaniti, atatusumbua kama Nabi hapa Tanzania. Ni muda wa kuwa serious kuhusu Makubaniti. We, kwa nini uko serious kiasi hichi mazoezini? Na ni mazoezi ya siku ya kwanza. Siku ya kwanza kidogo acheke hata na wachezaji. Siku ya kwanza hajacheka hata na mchezaji yoyote. Yeye yuko serious na bench, yuko serious na maplayer. Hana star, hana wata player, hana player. Yeye mtu yoyote anamuona kama mwangosi tu. Eh bana, tusipokuwa serious na Makubaniti atasumbua. Mcheki Make Smart Security. Akupe CCTV kamera za nyumbani, CCTV kamera za maofisini, CCTV kamera za makampuni. Kama una godown yako, mpe Make Smart Security akufungie CCTV kamera. Anauza CCTV kamera bei rahisi. Kama una ofisi yako, mpe tenda Make Smart Security tajiri wangu akufungie CCTV kamera. Kama una godown lako, mpe Make Smart Security akuuzie CCTV kamera na akufungie ofisini kwako, anakufungia nyumbani, anakufungia CCTV kamera nzuri, CCTV kamera zimenyoka. Mcheki Make Smart Security. Namba ziko hapo chini. Kama unahitaji CCTV kamera kweli Nzuri, niamini mimi kamera. Mcheki Make Smart Security akupe CCTV camera. Huyu Makobaniti kashaanza kutuchanganya. Ni muda wa kwenda kununua CCTV camera kwa Make Smart Security na kumwangalia kwamba vipi anaweza kawa atakocha kweli huyu tukamwacha wa kawaida. Eh bana, huyu atakocha chakatu chaka mbona kashaanza kunichanganya wanangu. Mbona yuko serious kiasi hiki? Huyu Makubaniti mbona yuko serious wanangu? Yaani leo mazoezini muda wote yuko serious, anawaambia wachezaji tumeni akili, muda wote acheki na mtu. Tukimchekia Makubaniti huyu atakuwa watakocha kweli wanangu. Tukaona kocha wa kawaida, baadaye akaja kuwa watakocha kweli wanangu. Hapa ni muda wa kushtuka, kuanza mapema za kampeni za kumlostisha Makubaniti asio watakocha wanangu. Mbona yuko serious kiasi hichi? Eh, yuko serious kama Pep Guardiola? Yuko serious kama Mikel Arteta? Yuko serious zaidi ya Mourinho. Oya, anasimamia timu kama Michael Carrick kwa Manchester United Makubaniti. Leo uwanjani yuko serious ya cheki hata na Max Nzengeli. Hajui sawa la cha tayari, yani muda wote yuko hivi. Hajui hata mawata sawa Yanga Afrika. Eh bana, tusipokuwa serious na Makobaniti, atakuja kuwa watakocha, atatusumbua kama Nabi huyu. Ni muda wa kumwahi Makobaniti ili asije kuwa watakocha. Nimeona mazoezini yuko serious. Kasha nichanganya. Tukipokuwa serious Makobaniti atakuwa watakocha kama Nasreddine Nabi. Maana anafundisha kama Michael Carrick fulani hivi, anakuja kumuona na Guardiola fulani unakataa. Mbona yuko serious? Yuko serious kama Pep Guardiola leo mazoezini. Acheke hata na Max Nzengeli, acheke hata na Diarra. We, huyu kocha gani huyu? Tusipomchukulia umakini huyu Makobaniti atakuja kuwa kama Nabi na atatusumbua wanangu. Ni muda wa kuanza kampeni za kumlostisha Makobaniti ili asije kuwa watakocha. Hawezi kuwa serious kiasi hichi mazoezini afu tukae kimya. We, hapana. Mazoezi ya leo tu anaonyesha serious wa kiasi hivi. Wachezaji muda wote anaambia tumeni akili. Anamuita mchezaji wa Yanga anamwambia fanya hivi, tumia akili. Tusipokuwa serious atakuwa watakocha huyu. Mimi nawaambieni. Sasa hivi ni kocha wa kawaida tunamuona. Lakini tusipokuwa serious tukamwekea manani, atakuja kuwa atakocha Makubaniti, atatusumbua kama Nabi hapa Tanzania. Ni muda wa kuwa serious kuhusu Makubaniti. We, kwa nini uko serious kiasi hichi mazoezini? Na ni mazoezi ya siku ya kwanza. Siku ya kwanza kidogo acheke hata na wachezaji. Siku ya kwanza hajacheka hata na mchezaji yoyote. Yeye yuko serious na bench, yuko serious na maplayer. Hana star, hana hata player, hana player. Yeye mtu yoyote anamuona kama mwangosi tu. Eh bana, tusipokuwa serious na Makubaniti atasumbua. Mcheki Make Smart Security. Akupe CCTV kamera za nyumbani, CCTV kamera za maofisini, CCTV kamera za makampuni. Kama una godown yako, mpe Make Smart Security akufungie CCTV camera. Anauza CCTV camera bei rahisi. Kama una ofisi yako, mpe tenda Make Smart Security tajiri wangu akufungie CCTV camera. Kama una godown lako, mpe Make Smart Security akuuzie CCTV camera na akufungie ofisini kwako, anakufungia nyumbani, anakufungia CCTV camera nzuri, CCTV camera zimenyoka. Mcheki Make Smart Security. Namba ziko hapo chini. Kama unahitaji CCTV camera kweli nzuri, niamini mimi kamera. Mcheki Make Smart Security akupe CCTV camera. Huyu Makobaniti kashaanza kutuchanganya. Ni muda wa kwenda kununua CCTV camera kwa Make Smart Security na kumwangalia kwamba vipi anaweza kawa atakocha kweli huyu tukamwacha wa kawaida.